Aliweka kuku, aliachia kuku mganga wa kienyeji mmoja hivi. Akaachia kuku amekaa humu ndani ya miezi 6.
Kwa
Hamna, alikuwa waongezeke, ile alikuwa dume. Aliachiwa dume. Jamaa wakamshika. Kwenda kumla nyama huko. Kuna babu zetu walikuwa wanakaa humu kisiwani. Walikuwa wameweka kama makazi. Na wale kipindi kile watu waliokuwa na ukoma walikuwa wanaishi kwenye kisiwa hiki. Humu kisiwa kina mambo mengi sana. Yaani kina nyoka wakubwa. Yupo kama kobra.
Wako humu.
Wapo. Na wale nyoka fulani hivi weusi weusi makubwa makubwa meusi sana wapo humu kisiwani. Lakini hawazuru. Kuna mamba makubwa. Sio kidogo, yapo karibu 5. Lakini hawazuru watu. Ni mamba wa Mungu. Kama kuzuru watu angeshazuru watu muda mrefu. Kuna ndege, kuna kenge. Yaani mamba angekuwa mamba wa binadamu, mamba wa binadamu anashika mtu, mamba wa Mungu ashiki mtu kiholela.
Kukamata.
Hawezi kukamata. Angetukamata sisi kila siku nacheza. Kuna wakati fulani kama kiangazi ule. Sasa si masika, maana wanatoka huko polini wanafika kuotea jua kwenye mchanga. Ndio unawakuta. Hata mamba vile vile. Kuna samaki wa mapambo hata hivi nimewavua mimi. Wapo hapo. Unaweza kuwaona wa mapambo. Alafu kuna kipindi yakiwakuta watu wanavua kama wanavyovua, kuna samaki wale wa mapambo wanashangaa. Wanamfurahisha. Kisiwa cha Lundo kinamilikiwa na kijiji cha Lundo. Hiki kisiwa kipo kijiji cha Lundo.
Peke yake.
Ukubwa kwa kupima, nimewahi kupima, yani ukitega kisiwa kuzungusha ndoani kisiwa kizima kinatega ndoani 200.
Nimekuja katika kisiwa cha Lundo kuja kutalii mazingira ya Lundo jinsi yalivyo katika kisiwa hichi cha Lundo. Kwa hiyo tuko wengi wengi, tuko kwa wingi zaidi, tuko katika ziwa Nyasa tukitangaza utalii wetu wa ndani wa kacha ufukwe za ziwa Nyasa. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kuja maeneo haya. Mimi ni mzawa, lakini leo ndo mara yangu ya kwanza kuja katika kisiwa hiki na kuja katika kuangalia mazingira ya kisiwa hichi cha Lundo. Kwa hiyo nina furaha tele. Kwa ufupi, hiki kisiwa ni kisiwa ambacho kinapatikana Lundo pamoja na kijiji cha Lundo na kijiji cha Ngindo. Historia fupi niliyokuwa nayo ni kwamba hiki kisiwa walikuwa wanaishi watu wa zamani, tukizungumzia wa Ukoma. Wale Ukoma baada ya kutoka Msumbiji, kisiwa cha Likoma, walikuja katika kisiwa hichi hapa cha Lundo ambako leo tupo hapa tumekuja kuvisit hichi kisiwa. Kwa hiyo historia yake fupi ni kwamba kulikuwa na watu walikuwa wanaishi zamani hapa wa Ukoma na baadaye wakahamishwa wakapelekwa Lundo ambako ni nchi kavuni kule. So that's why kwamba ni historia fupi ya kisiwa hiki. Tunaomba serikali izidi kuhamasisha wananchi kupenda kutembelea sehemu ambazo utalii wa ndani unapatikana, mfano kama kisiwa hichi cha Lundo pamoja na kisiwa cha Mbamba Bay na Mlima Mbamba. Kwa ni jambo la heri sana, jambo zuri sana serikali imefanya.